Kazi yetu kubwa ni kusogeza karibu yako matukio yote muhimu yanayotokea in positive way kwenye jamii yetu kwa ajili yako. Na leo ninayo taarifa njema kutoka kanisa la Adonai International Ministry kutokea mkoani Kagera kupitia founder wake Nabii King James. Habari kubwa mjini mpaka sasa ni kuhusu ujio wa TV mpya inayojulikana kwa jina la King James Live TV kupitia king'amuzi cha Azam TV. Yawezekana unajiuliza unaipataje sasa, hasa wewe unaimiliki king'amuzi cha Azam TV. Chukua remote yako kisha bonyeza alama ya me, kisha nenda settings. Baada ya neno setting, nenda neno installation. Baada ya neno installation, bonyeza neno OK, na kwenye screen yako litakujia neno auto installation, alafu bonyeza neno OK. Itakujia maandishi hayo unayoyaona kwenye runinga yako. Wewe la kufanya, nenda taratibu mpaka kwenye neno lililoandikwa start search, kisha bonyeza alama ya OK kwenye remote yako, alafu relax kabisa kwenye sofa lako kwa kushushia fresh juice yako ya baridi, huku ukisubiri burudani kutoka King James Live TV baada ya runinga yako kukamilisha installation. Ewa, sisi tunapatikana hapo. Wewe la kufanya baada ya kufanya installation ya channel zako kila siku, chukua remote yako, bonyeza neno OK, kisha chagua other channel, bonyeza OK, alafu tulia, maana mambo yote yako hapo. King James Live TV, kuishi ni Kristo.
Ukisubiri kendi ndebaje bante mkono, usisubiri nikuwekee mkono. Mithali ya ngapi? Ya 8. Tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake. Naam. Anasema tumbo la mtu litashiba matunda ya kinywa chake. Matunda. Anasema tumbo lake litashiba mazao. Manini? Mazao. Mazao. Yale unanena. Mathayo sura ya 10 anasema kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa hiyo yale unayoyatamka unahesabiwa haki. Umeelewa eh? Ama unayotamka unahukumiwa. Kwa hiyo uzima hauko ndani ya King James. Maisha yanaongea. Ng'ombe zinaongea. Ardhi inaongea. Haviongei, vitu vyote haviongei. Kwa sababu anayeongea yuko mmoja aliyeumbwa kwa mfano wa kuongea. Mfano wa neno ndio tafsiri yake, ambaye ni mimi na wewe. Tumuumbe mtu kwa mfano, tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu akawaambia, akawatamkia, nenda, nenda, go forward, nenda mbele. Sijui unanielewa. Mungu aliambia Musa, Mungu hakumpa maombi Musa, alimwambia neno. Kwa nini? Neno la kwanza lina swali, kwa nini unanililia? Neno la pili linampa cha kufanya. Neno la kwanza lilikuwa ni swali, kwa nini unanililia? Hilo ni neno la kwanza. Neno la pili lilikuwa ni swali tena, una nini mkononi? Hilo ni neno. Neno la tatu ndio likamtoa lile giza giza. La tatu lilikuwa ni faraja, waambia wa watu waende mbele. Hilo ni neno la tatu. Neno la nne, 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 nyosha fimbo yako. Na kwa watu wazima ni dhambi kupigishana kelele na mtu mzima. Kwa nini natoka nje? Watu tunaomba. Anasema hivi, matunda ya kinywa, matunda utashiba, tumbo litashiba matunda ya kinywa, mazao ya midomo. Anasema naam, utashiba mazao ya midomo yako. Amina. Wale watu wanamwambia Yesu, wakati wanasema Yesu anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa mapepo, Yesu akasema ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake, lakini ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake. Umeelewa eh? Anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sawa? Maneno sio yangu, yako. Ukikaa kimya unahesabiwa haki pia ya ukimya. Ukisema unahesabiwa haki ya kusema.
Kwa hiyo uzima uko kwenye kusema na mauti ziko kwenye kusema. Nani ananisikia? Hujanisikia vizuri? Mauti iko kwenye kusema, uzima uko kwenye kusema. Utajiri uko kwenye kusema, umaskini uko kwenye kusema. Faraja iko kwenye kusema, huzuni iko kwenye kusema. Sawa? Ehe. Mithali ya 3 mstari wa 10 na Mithali ya 3 mstari wa 5 nasema mtumaini, tumaini, tumaini Bwana Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Alafu anasemaje pale? Sema katika njia zako zote umkiri. Kukiri ni kufanyaje? Katika njia zote. Njia maana yake ni zile njia zako. Hizo njia zinazoongelewa, njia za changamoto. Changamoto gani unapita? Changamoto gani unapitia? Katika hizo njia unazopitia zote, ziwe nyeupe, ziwe nyekundu, ziwe nyeusi, katika njia zako zote umkiri. Anasema umkiri yeye, na yeye atafanyaje? Atanyosha njia. Umkiri. Sasa ukikaa kimya njia zinyoki. Sijui unanielewa? Nishakwambia imani ni kama kichaa. Yaani mtu yote mwenye imani ni kichaa. Imani ni kichaa. Narudia tena, imani ni kichaa. Hakuna mtu mwenye imani akafanya kitu kafikiri, ukiangalia utaona kama akili zimepunguka. Mwenye imani. Ndio maana tunaomba kama vichaa. Tunapindua kama vichaa. La mtu ambaye yuko mwilini haelewi kile tunachokifanya. Haelewi tunacho. Bwana apewe sifa. Ehe. Lakini yote unayoyataka yako kwenye midomo. Yako kwenye midomo. Yesu akasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake na yule aitwaye Ibilisi na Shetani na malaika zake, nao wakashindana. Lakini Mikaeli na malaika zake mahali pao hapakuonekana. Hapakufanyaje? Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno ya ushuhuda, kuongea. Si ndio? Si ndio? Yohana sura 6 mstari wa 63. Yesu akasema maneno haya ninawaambia ni roho, lakini haya maneno sio roho tu, bali ni uzima. Wewe umeshaelewa? Kwa hiyo wewe usitegemee nabii akuongelee wakati wewe uongei, hamna kitatokea. Huo ni uzembe na huo ni ulemavu. Huo ni nini? Huo ni ulemavu. Mlemavu anataka kila kitu afanyiwe. Huyu anaitwaga mlemavu. Kila kitu apewe. Kila kitu apewe. Nilikuwa naongea na mwanadamu mmoja siku moja. Alikutana changamoto fulani fulani hivi ya kupoteza vitu fulani fulani. Nikaona kama ameweka msiba na nyumba yake. Nikamwambia usiweke msiba wa vitu vidogo. Hata ungekuwa umepoteza shilingi ngapi usiweke msiba. Mungu kama amekugeia, amekupea miguu, amekupea mikono, amekupea mapafu, amekupea maini. Mungu akikupa, Biblia inasema waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza ni moja tu mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Umeelewa eh? Mtaji kwenye maisha ni afya. Ukiwa na afya, ni mambo tu mawili: ufanikiwe ndani ya moyo, moyo ukiwa na peace and love, moyo ukiwa na amani, moyo ukiwa na furaha. Namba moja, afya ya moyo, afya ya mwili. Hata mtu angekunyang'anya milioni 100, ili mradi una afya ya roho na mwili, utapata bilioni 100. Hello? Utapata bilioni, utapata bilioni. Usije ukahangaika na mtu. Yes, unamtuma mtu mzigo anakudhulumu. Unampa milioni 1 anakudhulumu. Unaenda kuweka msiba. Wewe usiweke msiba. Usiweke msiba kwa ajili ya vitu vya duniani. Usiweke kwamba nimechanganyikiwa mambo yangu. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Wewe unaonaje? Wewe unasemaje? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ikaambia hapa, kama Mungu amekuruzuku, amekuruzuku uhai, amekuruzuku huku ndani. Ndio maana Waebrania sura ya 4 anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani.
Tena anasema na watu wote. Ndio maana kuna wengine tunakausha. Kuna wengine wakikuuzi unakausha ili mradi upiganie amani. Anaposema amani na watu wote, Mungu amaanishi kukuumiza. Yaani humu moyo kuwa na amani manake hata adui unakuwa na amani naye. Acha asiwe na amani na wewe, wewe na amani. Kwa nini? Ili usizuie mambo yako. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Yaani yule unayempigia simu yasipo kupigia tena anaweza akasema au anaweza akampa mtu. Mwambie iko kwenye charge. Kabisa unaona huyu jamaa kanikwepa. Kamwambie namba anayopiga ipatikane. Futa. Futa moyoni, futa kichwani, futa mkononi. Wanakuenjoy. Usikubali kuenjoiwa. Mwambie jirani usikubali kuenjoiwa. Mwambie tena. Nani amenizia? Usimpigie mtu simu. Usikanyage kwake. Utafikiri unaenda kuomba ushuru. Ni dhambi. Ni dhambi kabisa. Usimuulize. Yeye amekupigia amekuuliza neno moja, wewe unaanza kumuuliza mjomba wako, bibi yako, dada yako. Umepata taarifa labda mtoto wake anaumwa, ila yeye amekupigia simu akakuuliza kitu kingine, wewe unaenda kwenye kielele, na mtoto wako anaendeleaje, na ndugu yako amevikwambia. Maisha, yani haya maisha wewe ndio unachagua uishije. Maisha ni kipande chako. Na niwaambie, na maisha yako kwa Mungu. Ndio maana Mungu ukisoma kitabu cha Mwanzo akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kabla ya kuwaumba alianza ile sura ya kwanza ile, akawatolea giza. Baada ya kuumba mbingu, dunia na nchi, nchi ilikuwa ukiwa utupu na giza vilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akaondoa giza ili mwanadamu akutane na nuru. Umeelewa eh? Sasa leo unaenda kuitafuta wapi nuru? Baada ya hapo akaumba miti, akaumba milima, akaumba wanyama, akaweka vitu vizuri vizuri, akaweka bustani. Alituweka kwenye bustani tuilime na kuitunza. Kwa hiyo Mungu ametuumbia maisha ya furaha. Habari ya kuipata hiyo furaha ni kuchagua. Mwambie habari ya furaha ni kuichagua. Nifanyaje? Maisha ni kuchagua, yawe magumu yawe mepesi. Sio Mungu. Mungu hakuchagulii maisha. Kwa sababu Mungu alishakuchagulia kabla hajakuumba. Ndio maana kabla ya uumbaji ilibidi aweke bustani. Sema amina. Sema tena amina. Aliweka bustani hajaniumba, aliweka bustani hajatuumba. Kwa hiyo maisha mema ni kuyachagua. Baada ya hapo kuyaongeresha. Sasa tukiongea umekaa kimya, tukasema umekaa kimya, hamna kitu kitatokea. Hamna kitu. Hamna kitu. Ukiongea ndipo unachukua udongo, unatengeneza sura ya kile ambacho umeongea. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu akachukua udongo akatengeneza kitu kama sanamu, akakipulizia pumzi ya uhai, kikawa nafsi hai. Nani amenisikia vizuri? Mwambie una kitu umeongea. Umeshakitengenezea udongo. Umeshachukua udongo. Chukua udongo ili kiwe hai. Umenielewa? Unataka nyumba, umeongea nyumba, umeongea maisha fulani, nenda ukayatengeneze. Chukua kitu cha kuyatengeneza ili yaonekane kwa macho. Hayaonekani. Sasa watu wengi mnaamini ila hamjui kuyatengeneza kwa macho yakaonekana. Sijui umesikia? Yaani wewe unakaa, utafunga, utakesha, utaomba, hadi ndio wale wanasema mimi toka nimeokoka, mimi mchungaji ananiombeaga, mimi na sadaka ya biashara kubwa natoa. Sasa wewe unatoa biashara, unakuwa unatoa sadaka ya biashara kubwa, unatoa pesa, lakini haujatafuta udongo wa kutengeneza sanamu alafu ikatiwa pumzi ya uhai. Sijui umeelewa? Unani ananielewa? Yaani wewe hujatengeneza nini? Sanamu ili itoe kitu hai. Unatoa sadaka, biashara, sijui na nini. Una nini? Hauna sehemu yoyote. Kaduka kako ni kale kale, Kakipande ka 2 kwa 2, hujafunga macho ukasema nabomoa hapa, natanua hapa, nasogeza hapa. Hapana, itaenda, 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 itaenda. Unaogopa? Mbona kaduka? Naogopa. Unaogopa. Kwani unaogopa? Nilileta jana vikafa. Sasa sio jana, achana na jana. Leta leo vife. Halo? We kaduka ni kale kale. Kwenye duka umefunga bure bupingili pingili bwa kahawa. Unauza kahawa na kilo 2 za sukari. Ukija kanisani tukakwambia 100,000, unaanza kununa. Sisi hatukuoni hapo. Sisi tunakuona kule. Ukiwaza ndoto kubwa lazima uikiri. Ukisha ikiri, tafuta udongo uitengeneze. Kila kitu kinaanza kama sanamu. Kila kitu kinaanza kama sanamu. Kikisha kuwa sanamu ndio unakipulizia pumzi ya uhai katika jina la Yesu. Unanielewa? Ndio maana nawashangaa na wazodoa usiku na mchana. Unataka kujenga nyumba, unashindwa kujenga ya sheeting, unashindwa kujenga ya mti. Yaani kiwanja tayari unacho, kiwanja kipo, kiwanja kinakaa miaka 10 mpaka unakiuza. Mpaka unafanyaje? Eti kiko mahali pabaya. Hakuna kiwanja kiko mahali pabaya. Kila mwenye hati ana mkopo. Bakhresa ana mkopo. Wewe unamzidi? Kama una mkopo hauna nini? Akili. Kama unawaza ubilionea, utilionea au umilionea, kuna tofauti ya milioni na milionea. Kama unawaza kuwa milionea, bilionea, trilionea, akili waze mkopo. Hakikisha unatafuta viwanja hata vitatu, unapata hati 3. Umemaliza. Umeelewa eh? Sio barua ya mtendaji, hati. Tumia akili yoyote Mungu amekupa ukapate hati. Hati ngapi? 3. Na kwenye hizo hati Mungu akikusaidia unaweka na vyumba viwili viwili, vitatu vitatu. Moja peleka benki, nyingine wewe utajua mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapata una nani? Unafungua kitu kikubwa. Lakini mtaji wako wewe ulioanza nao unakuwa polepole. Na wale wanaokopesha hawakukopeshi wewe, wanakopesha biashara. Wanaiongezea. Tayari una milioni 5, wanakupa milioni 5, unaongeza pale. Hawakupi milioni 5, nyumbani kwenu ni wapi? Kijijini. Unaenda eti Itawa kujengea mama yako, hauna akili. Kwa sababu siku ya hiyo milioni 5 rejesho ni 500,000 labda kwa mwezi au 450,000. Siku likigoma umechukua milioni 3 ukajenga Itawa, umejengea mama yako. Mama yako siku utaenda kumuuza na nyumba ile, ndio utajua kwamba ulimjengea mama yako. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Yaani tiba ina magezi. Afu unataka kuvaa vizuri, unataka kujiremba remba, unataka kujirembua. Ule muda uko unasumbua mume wako. Kwa nini ukaona unachukua mzigo unaweka hapa, unaperemba, unachukua baro la nguo. Wewe unafikiri utagombana na mume wako saa ngapi? Mwanaume hamtagombana. Mume wangu alete hiki, mume wangu alete hiki, mume wangu alete hiki. Wewe umekaa kaa tu kama switch ndani. Mume wako hata akiweka kuku zote anakuta zimeliwa na kanga. Nazifahamu kanga? Kanga kipanga. Akiweka kuku zimeliwa na kipanga. Kwa sababu unashinda kwa jirani unaangalia isidingo. Au kuna wababa mnazuia wake zenu kupambana? Eti mke wangu usifanye kazi, watu watakupenda. Wanakipendea humo humo ndani. Wewe kiache kiende, Bwana atakilindia huko huko. Kweli kuna mwanamke inabidi umfiche, mtengenezee kanyumba umfichemo, ila watakikuta humo humo. Maana chenyewe sio ndio hicho kina tabia mbaya tu, wataniibia. Kwa nini unaogopa watakuibia? Na wewe utakuwa unaiba. Mwacha atafute hela. So kwani utampa kila kitu? Afu dunia ya leo sio ile. Sio ile ya mababu na mabibi. Hii ni nyingine mzee. Hii dunia hii tulionayo sio ile. Sio ile akina mzee Joseph. Sio ile akina mzee Rweramira. Sio hiyo. Hii ni nyingine. Yaani hii ni nyingine kabisa. Yaani hii ni nyingine. Hii mwanamke ni makeni. Dunia ya leo mwanamke ni fundi waya, Mechanics na tera mabare. Sio nakaa na mwanamke tu watu wanakuambia una mwanamke mzuri ndani, unasema yeah, ungejua huu uzuri na ugharimikia. Maana ana kitu anachangia. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mbona mnaniangalia vibaya? Kwani kama ni mwanamke nilizinzi. Hata ulifungia kwenye keji. Unajua mwenye tabia fulani huwa ana akili ya kufanya hiyo tabia. Zinzi ni zinzi tu. Hakunaga roho chafu kama kwa mwanamke kuwa mzinzi. Na wewe mwanaume ukijua mke wako ukiondoka na nani bado nakomaa naye amekuroga. Ukimfumania aende kwa watulie. Maana anakuletea mikosi ndani, anakuletea balaa. Utashangaa unapinduka na gari. Ukipinduka na gari ndiye anakuja kukuuguza. Kila mtu nataka biashara gani? Nataka biashara ya simu. Wewe biashara ya simu naiweza wewe? Tidi nataka biashara ya simu. Sasa mke wangu hela nitatoa wapi? Wewe unawekeshwa tu shilingi 50,000. Kesho mume wako anauliza, mke wangu naomba ile hela twende tuongezee tununue kiwanja. Unaanza unajua unahesabu vidole. Hii hela iko wapi? Unaanza kuvimba. No tuta. Kwa hiyo unaona mimi nimekula hela yako. Hajasema hivyo, amesema iko wapi? Nipe muda hela yako nitakutafutia. Hajasema hivyo, amesema iko wapi? Wewe ulitaka mama yangu afe na tumbo. Hajasema hivyo, ameuliza iko wapi? Kuna mama mnapigwa makofi, sio shetani, ni nyie mnayaleta. Bahati yako huyo aliyekuoa. Usilalamikie vitu haviongei, kwa sababu wewe ndio umepewa uongee. Ndicho tafsiri yangu. Maisha lazima uyaongereshe. Vitu lazima uviongereshe. Maisha hayaongei, wewe ndio unatakiwa uyaongereshe. Nani ananielewa vizuri? Ongeresha maisha. Ndio maana nimekuambia mimi nayaongereshaga. Kwa sababu maisha hayaongei. Maisha hayaongei. Ila wewe ndio unatakiwa uongee.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo.
Mungu akafanyaje?
Mungu akasema.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 24.
24. Endelea tena.
Nchi na izae kiumbe hai.
Umesikia Mungu anazidi kusema nchi na izae kiumbe. Sio kiumbe kinasema. Mungu anasema nchi na izae. Alafu Mungu anasemaje?
Nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa, nacho kitambaacho.
Mnyama wa kufugwa Nacho kitambaacho. Nchi izae nini kwanza?
Nchi izae kiumbe hai kwa hai
Nchi izae kiumbe hai. Alafu
kwa jinsi zake,
kwa jinsi ya namna yake, si ndio? Alafu
mnyama wa kufugwa, nacho kitambaacho.
mnyama wa kufugwa Okay, wewe nani ana mnyama wa kufugwa hapa? Hivyo unaishije? Aokote hata mayai. Na kugura mauli. Wewe si mtu wa ajabu sana. Huwezi kuwa na pesa. Hauna vitu vinavyokusumbua. Sasa utaishije? Watu wote kwenye Biblia walifanikiwa kwa kulima na kufuga. Kwa hiyo mlime na kufuga. Nani anafuga bata? Hayupo. Nani anafuga kuku? Taniambia na kuku mbili. Kuku mbili ogendo uzidie. Bwana akugusa usitoe sadaka.
Kazi yetu kubwa ni kusogeza karibu yako matukio yote muhimu yanayotokea in positive way kwenye jamii yetu kwa ajili yako. Na leo ninayo taarifa njema kutoka kanisa la Adonai International Ministry kutokea mkoani Kagera kupitia founder wake Nabii King James. Habari kubwa mjini mpaka sasa ni kuhusu ujio wa TV mpya inayojulikana kwa jina la King James Live TV kupitia kingamuzi cha Azam TV. Yawezekana unajiuliza unaipataje sasa, hasa wewe Unayemiliki king'amuzi cha Azam TV, chukua remote yako kisha bonyeza alama ya me, kisha nenda settings. Baada ya neno setting, nenda neno installation. Baada ya neno installation, bonyeza neno OK, na kwenye screen yako litakujia neno auto installation, alafu bonyeza neno OK. Itakujia maandishi hayo unayoyaona kwenye runinga yako. Wewe la kufanya, nenda taratibu mpaka kwenye neno lililoandikwa start search, kisha bonyeza alama ya OK kwenye remote yako, alafu relax kabisa kwenye sofa lako kwa kushushia fresh juice yako ya baridi, huku ukisubiri burudani kutoka King James Live TV. Baada ya runinga yako kukamilisha installation. Ewa, sisi tunapatikana hapo. Wewe la kufanya baada ya kufanya installation ya channel zako kila siku, chukua remote yako, bonyeza neno OK, kisha chagua other channel, bonyeza OK, alafu tulia, maana mambo yote yako hapo. King James Live TV, kuishi ni Kristo.